Jamani, Mshedede Esma Platnumz yuko na Mama Dangote, yuko na ndugu yangu Mbosso. Hayawi hayawi. Esma, nilisema mwanzo pale mtu akikuona mwanzo na kwenye picha anaweza kadanganya. Unakumbuka swali nilokuuliza pale chini? Hebu kama unalikumbuka kweli unalikumbuka?
Nimelisahau.
Nilisema Esma, kweli wewe una watoto? Kwa sababu unavyoonekana kama mtoto wa darasa la 8 au form 2B. Kwanza hongera. Hongera kwa kujitunza.
Asante.
Hayawi hayawi, mimi ndugu yako leo nimekata utepe kwa mara ya kwanza napanda ndege kubwa. Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza ndege kubwa hili. Wewe usiingilie mazungumzo yetu.
Ina maana hata Baba Levo amekushinda.
Huyo nilimsaidia mimi, unajua niliombwa. Kwa sababu ndugu yangu nikamsaidia kwa mara ya kwanza. Esma, tunakwenda Qatar kuone World Cup, lakini hii yote ni shamra shamra za tunaambatana na washindi wa Wasafi Bet. Una neno gani hasa kwa mtu mwingine ana buku mbili lake amekaa mtaani tu macho kodo anasema wale wameteuana, unamwambiaje?
Mimi nachowaambia tu waendelee kubeti kwa sababu washindi ndio wapo kama unavyowaona, hawajachaguliwa na mtu yoyote au hatujawapendelea, ni wao nguvu zao, keka lao ndio limewafanya mpaka sasa hivi wanaenda Qatar.
Keka lao tu.
Sema Mandonga katuangusha sana.
Mandonga nimempigia simu ananiambia wana cheti cha kuzaliwa ndio kinatoka leo. Nikamwambia basi wewe uende raundi ya pili.
Yaani yeye kaenda Morogoro, si ange nani sasa hivi tungekuwa tuko naye hapa sasa hivi.
Mandonga amenidisappoint sana. Esma anasema umefeli.
Umefeli sana.
Na
Ndugu yangu Mandonga, mimi shabiki wako damu, lakini umefeli sana. Umeniangusha.
Unakimbiliaje mji kasoro bahari wewe? Ndugu yangu Mshedede.
Naam.
Mambo anasema jana umeupiga mwingi pale kidimbwi.
Nashukuru sana.
Utarogwa.
Ah.
Ndugu yangu tunakwenda Qatar.
Ndio. Ni rahisi sana. Buku mbili tu mzazi.
Ni rahisi sana buku mbili.
Unajua ukisema uweke mia mia kuitafuta buku mbili, siku 10 tu umepata buku mbili lako.
Umepata buku mbili yako. Unaondoka zako Qatar. Watu walikuwa wanasema oh, unaweza kwenda mnabebeshwa kama vile furushi la sandarusi, lakini tazama hivi hii classic
Hapana. Mabingwa wetu wapo hapa.
Wapi?
Elfu mbili imekata tiketi yao ya Qatar.
Na wanakula
2000 wanaenda kumuona Mbappe. 2000 yao wanaenda kumuona Griezmann.
wanaruka na mimi na wasiwasi wanaweza karuka kaingia pale moja kwa moja.
Eh bwana, turudi wote bwana, sote nao kwa mtupotee.
Mmesikia nini?
Turudi wote.
Tuli nao Mama yangu salamu alaikum, mama yangu salamu alaikum, mama yangu.
Turudi nao.
Salamu, vipi hali?
Wallahi nasikia raha, nasikia raha sana, nimehemewa hapa. Mama, tunakwenda Qatar.
Ndio.
Na safari ya Qatar kikubwa tunaondoka na washindi. Mimi binafsi kwangu naweza nikasema kwa kauli ya vijana nasema nimetolewa bikra. Hii ni kauli, no, ni kauli ya kawaida, lakini yani mtu kufanya kitu kwa mara ya kwanza, kamusi ya Kiswahili oni sigara muulize. Kufanya kitu kwa mara ya kwanza ni unatoka bikra ya kitu fulani. Ni neno la Kiswahili kwenda Qatar. Mama, tunaelekea Qatar na washindi wetu. Kuna mtu yuko saizi amekaa huko Mburahati wapi, anaiwazia 2000 yake afanye nini? Hebu toa ushuhuda mama, wale vijana kuna mtu unamjua pale?
Simjui, sina hata mmoja ninayemjua.
Unaona? Mama akasema hana mmoja anamjua, imradi 2000 yake alicheza. Unamwambia nini mama mtu wa mtaani saizi amekaa macho kodo?
Acheze tu Wasafi Beti.
Aje tu huku. Mama anakuambia njoo huku, imagine.
Tunawaita waje, sio vitu vya uongo, ni vitu vya kweli. 2000 yako tu unaweza ukapata kitu kibao.
2000 yako unapata kitu. Mama
Yaani 200 200 zikiwa 5 tu. Zikiwa 10
Mshadede nikasema zikiwa 10 2000.
umeondoka wewe.
Mama naweza nikasema umezaa chema.
Amina.
Umezaa chema ndugu yako mimi unizoee tu, nilikuwa naitafuta njia hii. Hujui mjini kuitafuta njia nikaipata bwana.
Karibu.
Na nashukuru sana. Lakini kikubwa tena ambacho leo tupo hapa, nimeona kabisa mama mzazi upo hapa, mwanao au kipenzi uko hapa, Esma yuko hapa. Hii kwako ni nini?
Sio mwanangu, wanangu. Mimi yote wanangu, mimi mama yenu.
Wanao kabisa. Kabisa. Hii mama kwako unawaambia nini wazazi wengine? Kwa sababu kwa namna moja au nyingine wazazi wengine wanasikia fanyeni fanyeni, lakini naona upo na watoto unatushika. Hii kwako ishara gani?
Naambia wazazi, kama mtoto ana kipaji, amuendeleze kipaji chake, asimfungie akaona kama ni mziki uhuni. Haje mimi mwanangu ningemfungia.
Unaona?
Mimi mwanangu nilikuwa nafanya nini? Ninatoka nampeleka kwenye matalent yote. Nikisikia sehemu wanahitaji watoto wenye vipaji, nachukua wanangu naenda nao. Leo sio alhamdulillah, nilikuwa najua kupanda ndege.
Imagine tena na
Tulikuwa zetu Uswege ni Tandale, lakini sasa hivi hapa niko wapi? Airport.
tena upo Twiga Lounge.
Tena nipo Twiga. Sasa ninachoomba wazazi, kama ni wasichana wasitoe mimba,
Zipigia mstari hapo mama. Kama wasichana?
wasitoe mimba. Wakubali hata kama baba mtoto kamkataa. Kwani kila mtoto ana riziki yake.
Kabisa, kabisa.
Unaweza ukazaa na akakua na akaja kukusaidia. Sasa wewe unamtoa mtoto hujui Mungu kamwandikia nini.
Haje mimi mwanangu ningemtoa leo ingekuwaje?
Kabisa.
Sasa hivi ninakula bata, watu wananitukana kwenye mitandao nini?
Mimi
Ni haki yangu, ninapanda ndege.
unapanda ndege, wivu lazima yatokee hayo. Mimi Mama Dangote, kuna mtoto wangu nilizaga Morogoro kule Changarawe. Kwa jinsi maisha nilivyoyaona nimemkubali yule mtoto. Hivi nilivyoenda Morogoro nimeenda kuomba msamaha wazazi, wametuambia wanakaa kikao, nimeamua nimpokee yule mtoto.
Mkubali, usimkatae mtu, mtoto akataliwi.
Asi ujana ulinishika.
Ujana sio mzuri.
Kabisa. Mimi nashukuru kweli sasa hivi naenda kumpokea mtoto wangu. Jamani, ndugu zanguni, inawezekana umemsikia mama anakuambia itunze mimba.
Itunze mimba, ipo siku nitatoa story yangu ya maisha yangu mimi mwenyewe. Jinsi nilivyosota na mwanangu, watu wanaotukana wote mitandao naona watakaa kimya.
Na hii itakuwa exclusive. Kwa nini usitoe kitabu kabisa mama, kibaki una kumbukumbu?
Nitatoa.
Na mimi ndo nitakuwa mwandishi.
Nitatoa inshallah.
Kazi nimeshaichukua ya pili hiyo kwa mama. Mwandishi wa kitabu cha historia cha Mama Dangote toka alipoanza. Kwa nini yeye anakuwa proud na mwanawe? Kazi ananipa mimi ya uandishi. Mama, asante, Mungu akubariki sana.
Amina kwa sote.